Nasi hii ni SemaNaCitizen. Hivi sasa tunataka kuelekea katika kaunti ya Kwale ambapo katibu katika Wizara ya Vijana na Jinsia Daktari Francis Owino anazuru eneo la Matuga kaunti hiyo Kwale, ambapo anafanya mikutano na makundi mbalimbali ya vijana kubaini changamoto zinazowasibu. Niki Gitonga anaarifu zaidi. Niki, hujambo? Kwale kukoje na vijana wanasema changamoto zinazowakumba ni zipi?
Sina neno Mashirima Kapombe. Na vijana kweli wanazo tu changamoto mbalimbali ambazo walikuwa wakimwelezea tu katibu katika Wizara ya Vijana kutoka serikali kuu Daktari Francis Owino. Wana hapa niko nao tu, sitaki kuwatolea maneno kwa mdomo, watueleze je, kwa sababu hivi ni vile vikundi ambavyo vimekuwa vikipata ufadhili kutoka kwa serikali, zile fedha hazina mbalimbali za serikali za Uwezo, za Youth Fund, na hii leo wanatoa dukuduku zao kwa katibu katika Wizara ya Vijana. Je, vile vigezo ambavyo vimewekwa na serikali vya mtu kupata pesa ama kijana kuweza kupata pesa kuweza kujianzishia biashara, je, viko rahisi ama vigumu? Na kwa sasa najiunga tu na wakili Mwatondo ambaye pia ni moja wa vijana katika eneo hili la Kwale, atueleze je, wana yapi ya kumwambia katibu katika Wizara ya Vijana Daktari Francis Owino. Tueleze muna dukuduku zenu nzipi kwanza?
Kwanza kama ulivyotangulia, naitwa Wakili Mwatondo, niite bwana director, wanapenda kuniita hivyo. Alafu tuna dukuduku za kutosha katika swala hilo la fedha. Nafikiri vile vigezo ambavyo vimewekwa, kuna vingine ni vigumu kwa vijana kutimiza, mathalan kuwepo kwa title deed ama labda kwa kupata kiwango fulani cha fedha iwe uta produce logbook. Unajua ni vijana kidogo sana kwa huku kwetu mashinani kuweza kuwa na title deed. Wazee wenyewe hawana, vijana watazitoa wapi? Moja. Pili, masuala ya logbook. Mimi kwa huu wakati niliofikia, logbook ambayo naweza produce ni ya pikipiki peke yake. Sasa wale wengine kule chini yangu wataproduce logbook kutoka wapi? Kwa hivyo vigezo kama hivyo vinaleta ugumu fulani kwa vijana ambao wanahitaji zaidi, licha ya mimi na mwingine, wale ambao wanahitaji zaidi inakuwa ni vigumu kuweza kuaccess hizo funds.
Kwa hivyo ilikuwa mwapendekeza yapi yafanywe? Ndio, kwa sababu ameweka vigezo hivyo, pengine uwe uko na title deed ama uko na logbook, ndio yule ambaye kijana, wazungu wanasema yule yuko serious kabisa, ambazo anataka hizo pesa kujiendeleza ndio aweze kupata. Nyinyi ilikuwa mwapendekeza nini?
Mimi nafikiri vigezo hivyo vikitolewa, alafu kuwepo kama labda guarantor, iwapo labda ni memba wa familia ama kama ni kijana anayetoka kwa organization kama kwa Leats kwa mfano, iko ile organization ndio itakuwa ni guarantor wa kijana kama yule kupata hizo funds. I think hivyo kutakuwa na urahisi kidogo, na in fact itakuwa imepatia msukumo kwa vijana kujiunga kwa makundi zaidi ili waweze kuaccess opportunities kama hizo.
Lakini unajua vijana pia nyinyi mna tabu, kwa sababu mwapewa pesa, mwazila, mwakimbia, mwagawanya, mpewa 100,000, kila mtu agawanya 10,000 10,000 enda zake. Hizo kesi zinakuwa nyingi sana.
Ni kweli, unajua vijana ndo hivyo, lakini mi naweza sema kwamba nafikiri zile trainings, kwa mfano unaona mfano wa KYEOP. KYEOP kabla vijana wapate funding yoyote wanapitia mafunzo, na nafikiri yale mafunzo ni muhimu sana. Yale yanawezesha mtu sasa ajue kwamba nikishazipata hizi pesa nitafanya nini haswa, kuliko yule ambaye hajapitia training yoyote, ana njaa zake, ona njia rahisi hapa, niende nijiunge kwa kikundi nipate hii loan. Unajua inakuwa sasa hapo ndio kuna kuwa na mtafaruku kidogo.
Asante wakili, acha nizungumze na katibu, atakujibu hayo yote. Umesema kwamba hamna title deed lakini mnataka pesa. Sasa katibu, karibu katika matangazo yetu ya runinga ya Citizen. Tueleze kwanza, Kwale umefuata nini? Najua umekuja kuzungukia makundi, ni kipi hasa kilichokuleta Kwale, alafu utajibu yale masuala ya kijana.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Francis Owino, mimi ni katibu nayesimamia masuala ya vijana. Nimekuja sehemu ya Kwale kukagua miradi za zile Youth Empowerment Centers na kujionea mwenyewe jinsi ambavyo vijana wanaendelesha mambo yao katika centers hizi. Jana tulikuwa pale Kilifi, tukaenda Malindi, kisha tukamalizia kule Magarini. Leo tumeanzia huku Kwale na hivi sasa nimeingia katika hii Youth Empowerment Center ya Kwale na nimekagua, nimeona vijana wamejibidisha kabisa. Nimeshaweka ahadi kama serikali ya kwamba kuna baadhi ya mambo tutayatekeleza hapa kama kuboresha ujenzi huu, Youth Empowerment Center. Kuna gym hapa nimepata, kuna tumambo ambaye tunaweza kufanya, na nimeahidi ya kwamba tutaboresha hii center ili vijana waweze kupata nafasi nzuri ya kujiendelesha.
Sawa, serikali pesa najua zipo, ziko katika hazina Youth Fund, Uwezo, hata Affirmative iko, lakini vijana wanalalamika kwamba vigezo kama serikali ambavyo mmeviweka kuitisha title deed, kuitisha logbook ni vigumu. Wanasema hizo wengine hawana, baba zao wenyewe pia hawana hizo title deed, wanashindwa hizo pesa watatoa wapi hizo title deed ndio wapewe pesa?
Haya ni changamoto tumeyafahamu kama serikali, na kesho kuna mkutano tumeitishwa na bunge, waziri wangu pamoja na mimi na makatibu wale wanaohusika wa fedha, tunakutana pale Mombasa kuangalia ile biashara fund. Biashara fund ni ile fund ya kuleta hizi affirmative action funds pamoja. Hapo katika maelezo hayo, katika kutengeneza hiyo biashara fund, nafikiria tutatilia maanani haya maoni ya vijana ili waweze kupata fedha zao bila taswishi.
Na kwa hivyo hamjakuwa pengine kuja na mapendekezo maalum, pengine mimi okay kivyangu kama kijana, kwa sababu pia mimi ni kijana.
Ndio.
Kwa nini kama serikali usije ukaangalia kama nina biashara yangu ukaangalia huyu pengine huyu anaweza kupewa 500,000 kufanya biashara, badala nitishe title deed ambayo sina.
Katika zile program za fedha katika Youth Fund tuko na vigezo tofauti tofauti. Kuna wale vijana wameanzisha biashara, unaenda kuelezea jinsi ambavyo umefanya biashara yako kwa muda gani, umekuwa ukifanya namna gani. Wakishaangalia hiyo record, iko nafasi ya kijana kupewa fedha kuendelesha biashara hiyo. Lakini nikirudi upande wa KYEOP, kwa vile tuliona vijana saa zingine hawana ile capital ya kuanza biashara, serikali pamoja na World Bank tukaanza hii program ya KYEOP ambayo iko katika counties 13 sasa katika Jamhuri ya Kenya. Na katika hii project ama program, vijana wanaelimishwa, hasa wale ambao hawajaenda shule kabisa, hawana cheti, wanaelimishwa kazi ambaye utafanya mwenyewe ili uweze kujimudu na hatimaye hata kuajiri vijana wengine katika kazi hiyo hiyo. Nikiongea sasa hivi tuko na vijana 300 hapa Diani wanaendelea na hiyo program ya KYEOP. Na nafikiria Kwale imekuwa na nafasi nzuri kwa sababu wako kwa ile cycle 3, wamekuwa tangu mwanzo. Kwa hivyo wamepata vijana 2728 kwa jumla mpaka sasa. Kwa hivyo naona kama Kwale wamefaidi zaidi, na hii program imeweza kuwakuza vijana na kuwaelekeza na kuwaweza kwa link na wale employers within Kwale County. Kwa vile naona kama serikali tumejaribu.
Swali langu la mwisho sasa, kwa hayo yote vijana wamelalamika, je, wanalipa mikopo Kwale ama wanalalamika tu bure?
Basi umegonga ndipo, kwa sababu lazima tuwahimize vijana wakishachukua hizi mikopo walipe, sababu si pesa za bure. Lipeni mikopo tukishawapatia vijana.
Wamelipa Kwale, pengine una idadi ama kaunti ya Kwale ina dorora kwa zile kaunti ambazo hazilipi mikopo kwa vijana,
Asilimia 60 wanalipa, asilimia 40 hawalipi mikopo.
na sababu ni nini pengine walipi?
Kulegalega kuchukua hela alafu nafikiria ni pesa za bure, serikali imeleta pesa haihitajiki kulipwa, si hakuna sababu nyingine.
Haya, asante katibu, tutaendelea kutembea tembea na wewe ukienda Msambweni, tujue basi vijana wa Msambweni nao wana dukuduku zipi, kama ni title deed hawana ama ni logbook, na kama wanataka kuchukua mikopo ni wachukue mikopo na walipe. Narudi kwenu studio.